Ndugu zangu, kwa sasa tuko katika zoezi linaloendelea hapa nchini. Tangu tumeanza leo ni siku ya 5. Sasa iko tofauti kubwa kati ya uchaguzi huu unaokwenda kufanyika tarehe 27 ya mwezi wa 11 na uchaguzi utakaofanyika mwaka 2025. Uchaguzi huu wa sasa unatumia daftari la wakazi. Linaitwa daftari la nini? La wakazi. Lakini uchaguzi ule unatumia daftari la kudumu la wapiga kura. Uchaguzi huu unasimamiwa na Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa. Uchaguzi ule unasimamiwa na Tume Huru ya Uchaguzi. Uchaguzi huu tunamchagua mwenyekiti wa kijiji na mwenyekiti wa kitongoji na wajumbe 25 wanaokwenda kutengeneza serikali ya kijiji au halmashauri kuu ya kijiji. Uchaguzi ule tunachagua diwani, mbunge na rais. Uchaguzi huu ukifika, unapewa namba, unaulizwa jina lako, unaulizwa umri wako, unaambiwa tarehe uliojisajili. Unaulizwa unajua kusoma na kuandika? Ndio, saini hapa. Haujui kusoma na kuandika? Ndio, chukua wino, weka dole, piga hapa gia. Sawa? Unakusanywa watu kutoka vitongoji mbalimbali. Utakwenda kujiandikisha kwenye kitongoji chako unacholala. Hii ni eneo la kufanyia shughuli. Sawa? Lakini kwenye ule mwingine unaweza ukafika hapa ukasema, bwana, mimi nilijiandikisha kule lakini shughuli zangu ziko hapa, naomba nimchague mbunge na rais. Lakini kama ni kata hii utasema naomba nimpigie pia diwani wangu hapa hapa. Sawa? Katika uchaguzi huu liko sharti mahususi. Asilimia 30 ya viongozi watatokana kwenye kijiji hicho lazima wawe kina mama. Lakini huwezi kuwa kiongozi bila kupitia chama cha siasa. Chama chako ndio kitakacho kudhamini wewe kuwa mgombea wa hicho chama. Tumeelewana?